Express, karibu sana muungwana mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni siku nzuri kabisa Jumatano tarehe ni 12 mwezi ni wa tatu mwaka 2025. Karibu sana bwana, tukombe radhi kidogo hivi mambo yakiwa yamekaa sawa, kina kijaribika kitu bwana. Karibu sana, karibu sana wewe ambaye unaungana nasi sasa hivi, shukrani kwa yule ambaye alikuwa nasi tangu mapema kabisa. Mimi naitwa John Lupokela, niko na Exaudi Mtei hapa. Safari yetu inatupeleka majira yale ya saa 3 kamili asubuhi. Ni utaratibu mzuri tu ambao huwa tuko nao hapa bana, kuhakikisha unapata yale mengi mazuri ambayo huwa tuko nayo kuanzia 11 mpaka 3 kamili asubuhi. Nikukumbushe pia unakuwa nafasi nzuri vile vile kutufuatilia bana kupitia mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni pale Instagram, Facebook, lakini pia X tunapatikana vizuri kama EastAfricaRadio. Ukienda kule unatupata, lakini pia huwa tunashirikiana nawe msikilizaji wetu ambao unatufuatilia kupitia masafa mbalimbali. Unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia namba yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Fanya hivyo nami nitasoma hapa 0683 80 29 66. Dar es Salaam 88.1. Leo tumeamka na kahali fulani kahewa kazuri sana na kamvua mvua fulani hivi kananyesha, basi inakuwa raha kweli kweli. Nasema bwana, Dar es Salaam kinyesha mvua ni story hiyo. Story sasa kwa baadhi ya maeneo, lakini kote ambako tunapita huku basi kuna kamvua fulani hivi kananyesha kadogo dogo kale manyunyu, wengine wanasema hivyo. Maeneo ya Bunju Bunju hivi kwa rafiki zangu na mimi, maeneo ya Mwenge hivi, yani barabara hii ya Bagamoyo, wanashuhudia hivyo. Sijui huko ulipo wewe, lakini unaweza kuniambia pia rafiki yangu wa Moshi pale 93.5 vile vile mambo yako kwa namna gani kwa siku hii ya leo, ama Arusha 93.7 pia sio mbaya. Nairobi pale Kenya unatupata vizuri 94.7, unaweza kuniandikia vile vile, ama rafiki yangu ambaye unanisikiliza bwana kupitia Kampala UG pale, na wewe unaweza kuniambia vile vile bana, hali ya hewa iko hivi iko vile, tuko sawa tuko sawia. Karibu sana bwana Morning Express. Sasa hivi ndio saa wake mzuri zaidi wa kuweza kupitishana huko. Najua amejiri mengi sana sana kwenye ulimwengu wa habari, lakini moja ya jambo ambalo limejiri bwana, tunafahamu huu ni mwaka wa kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Inashuhudiwa huku bwana, uchaguzi wa madiwani wa bunge, akaenda kuingia kwenye kinyang'anyiro. Sasa natolewa bwana jambo hapa, nitasoma pia na wewe maoni yako katika hili. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wakurugenzi wa halmashauri na viongozi wengine katika serikali za mitaa kutoa taarifa mapema kama wana mpango wa kugombea ubunge. Na msingi wa kauli ya Rais Samia bwana ni kutaka nafasi zao zijazwe mapema na watu wenye sifa, huku akiwaonya kutoshtukiza wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika bwana Oktoba mwaka huu. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo bana jana Jumanne Machi 11, 2025 pale Dodoma katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 39 wa viongozi wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Bana inabidi mseme mapema. Nasubiri jambo lishatokea ile papa. Bwana na mimi nagombea bwana, nachukua jimbo. Sema mapema, maisha mengine yanaendelea. Hebu tusikie hii hapa.
Najua baadhi yenu mwaka huu mtarudi kwa wananchi kwenda kuomba ridhaa tena kwa wale ambao wamekaa kwa nafasi za wananchi, lakini najua pia kuna madedi wangu wakuu wa wilaya, sijui wa nani, ambao wana hamu sana ya kurudi kwa wananchi. Nilimwambia katibu mkuu kiongozi, peleka sakula serikali za mitaa. Nadhani waziri mmeipata. Yoyote mwenye nia ya kugombea atuambie mapema, ili tumpandishe wa chini yake ashike ile nafasi. Hatutaki pale tayari fomu zinatoka, watu wote wanakimbia kwenda kuchukua fomu na mnatuacha serikali za mitaa hazina viongozi, hazina wasimamizi. Mnabakia kujaza watu ambao hawana experience. Lakini tukijua mapema tutatayarisha watu wa kujaza hizo nafasi, kuwapa miongozo, kuwafanyia mafunzo ili wawe tayari kukabiliana na uchaguzi. Sasa usipojisema mapema, ukija ukichukua fomu mbele umekosa yote.
Umekosa fomu, umekosa cheo, nafasi yako utaiacha. Ukituambia mapema umekwenda kujaribu, umeshindwa na wewe ni mzuri, tutakufikiria kurudi. Hukutuambia mapema, umekosa yote my dear. Umekosa yote. Kwa hiyo kajipimeni. Sitaki kuwaficha, kajipimeni. Hatutaki kufanya uchaguzi kwa kubahatisha. Tunataka kufanya uchaguzi tukiwa na watu makini kwenye field. Tukiwa na watu makini kwenye field. Kwa hiyo hilo nimesema niwaibie siri hapa hapa, kama ni siri leo imekuwa dhahiri jamani, ni hiyo.
Morning Express.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan bana akizungumza hivyo jana pale Dodoma kuhusiana na wale ambao wanatamani kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, waseme mapema wasije wakashtukiza hapo baadaye alafu wakakosa yote. Kwa waseme mapema kabisa. Unakumbuka ile iliyotokea mwaka 2020 eh? Mambo yalivyokuwa, nakumbuka rafiki yangu. Haya, nitasoma ujumbe wako hapa kupitia 0683 80 29.